Mujibu wa utafiti uliofanyika mwaka 2016 katika mkoa wa Tanga, kama ilivyosemwa kwamba waathirika wa 5190 ni wa dawa za kulevya aina ya heroin. Mkuu wa mkoa amesema hatujahesabu mirungi, hatujahesabu cocaine, hatujahesabu bangi. Kwa hiyo tu ni heroin. Kwa hiyo kiwango hiki kinakadiriwa kuwa karibu sawa na watu wazima 47 katika kila watu 100,000, na hivyo kufanya mkoa wetu wa Tanga kuwa wa pili kwa idadi kubwa ya waathirika wa dawa za kulevya. Kwa hiyo nakubaliana na mkuu wa mkoa, ukiangalia changamoto kubwa za Tanga ni dawa za kulevya. Mimi nitoe wito kwa Wanatanga, mkoa wetu ni mzuri, unapendeza, una fursa zote za kimaendeleo, za kiuchumi. Kwa hiyo endapo tutashirikiana, tutaiondoa Tanga katika rekodi hii ya kuwa mkoa wa pili wenye idadi kubwa ya vijana wanaotumia dawa za kulevya. Tubaki na sifa yetu ya ukarimu, ya upendo, kwamba mgeni akija Tanga, ukija leo kuondoka majaliwa. Lakini tusikubali tukapata sifa kwamba ni mkoa wa pili wenye idadi kubwa ya vijana wanaotumia dawa za kulevya. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana wa Tanga kujiepusha na matumizi ya dawa za kulevya, kwa sababu kuweka kliniki ya methadone ni jambo moja, lakini kubwa ni kujaribu kutojihusisha na matumizi ya dawa za kulevya. Lakini kwa wale ambao wanatumia dawa za kulevya, nitoe wito waje kupata huduma katika kliniki hii ya methadone ambayo iko katika hospitali ya mkoa ya Rufaa Tanga Bombo, na huduma hizi ni bure, hatutoi hata senti 5. Serikali ya Rais Dr. John Pombe Magufuli imeamua kuleta huduma hizi kwa vijana wa Tanga bila hamtakiwi kulipishwa kitu chochote. Kwa hiyo asije mtu akakwambia unatakiwa kutoa fedha. Lakini pia nitoe wito kwa wanawake na wasichana ambao wanatumia huduma hii kujitokeza, kwa sababu naamini wapo lakini wanaona labda aibu na unyanyapaa. Jambo la tatu ambalo nataka pia kulisisitiza ni tuwaibue na kuwafichua wauzaji na wasambazaji wa dawa za kulevya, kwa sababu wao ndio ni kichocheo kikubwa, wanaweka mazingira chochezi ya watu wa Tanga kutumia dawa za kulevya. Lakini pia ninatoa rai kwa jamii kuwa tatizo la uraibu na utumiaji wa mihadarati katika jamii yetu linachangia ongezeko pia la tatizo la ukatili kwa watoto, ikiwemo ubakaji na ulawiti. Amesema vizuri kamishna, hawa vijana wadogo ambao wanavutishwa madawa ya kulevya pia ndio wanajiingizwa katika masuala ya ulawiti na ubakaji, na hivyo kupelekea ongezeko la watoto wa mitaani ambao umewakuta jana katika stendi. Pia jamii inayo wajibu wa kushiriki kama nilivyosema, kutoa taarifa kwa mamlaka husika katika kudhibiti uhalifu na uuzaji wa mihadharati kwenye maeneo yetu. Jamani ndugu zangu, tuambiane ukweli, wanaotuuzia tunawajua, tunao mitaani kwetu, tunao vijiwani kwetu, ni kaka zetu, ni wajomba zetu, ni waume zetu. Sasa wafanye biashara, watafute biashara nyingine, kwa sababu biashara ambayo unaitumia kuwaumiza vijana wenzako, tumemsikia hawa watoto wa wenzako, sio hiyo biashara, hata Mwenyezi Mungu hawezi kuibariki. Na sisi watu wa Tanga ni watu wa kumfuata Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tufanye biashara ambazo hazina madhara na haziharibu watoto wa wenzao.